Mkuu wa wilaya ya Mvomero ameiagiza halmashauri ya wilaya hiyo kuhakikisha inagawa haraka viwanja vya waathirika wa mafuriko yaliyotokea wilayani humo kata ya Mvomero, ambapo zaidi ya watu 500 wanakadiriwa kukosa makazi huku watu 30 wakipatiwa viwanja. Agizo hilo amelitoa alipokuwa akitembelea baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa na mvua hizo ambazo zimeleta athari kubwa ikiwemo watoto kushindwa kwenda shule na wananchi kukosa sehemu ya makazi, hali ambayo imesababisha hadi kukosa huduma za kijamii. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Morogoro.
Sasa pamoja na hili la juzi, maana yake ni nini? Maana yake ni agize halmashauri sasa kutekeleza yale ambayo kamati ya usalama iliazimia pamoja na yale mlioazimia kipindi kile, kuja kufanya sasa ugawanyo wa haraka wa viwanja, hawa wananchi waliokuwa wameathiriwa na mto waondoke waende huko. Sasa wananchi, hili jambo sio ni la ombi, hili ni la lazima. Naomba niwe muwazi. Hatuwezi tena kuendelea kubembelezana hali iko kama hivyo tunavyoiona. Wale wote wa mazingira kama hayo sitamani kuona wanarudi tena. Wami Ruvu itaingia itarekebisha na itatoa. Naomba Wami Ruvu wakati mnarekebisha muweke zile mipaka yenu. Beacon ambazo zinazuia kabisa mtu asiende tena kurudi tena. Kwa hiyo tukikukuta umerudi tutachukua hatua dhidi yako, manake sasa utakuwa unahatarisha usalama wa eneo hili. Tuko pamoja. Kwa hiyo wale watakao bahatika kuwekwa kwenye hiyo orodha tutawapa viwanja vyao viko tayari kule. Ndani ya wiki moja, watu wa halmashauri wako wapi? Nakupa wiki moja. Hili sio zoezi la kuchezea tena. Wiki moja vigawe, maana viko tayari. Tuko pamoja wananchi. Ndani ya wiki moja vitapewa, sawa?
Mto huu umepata changamoto kwamba kuna mito midogo midogo ambayo inaingiza maji kwenye mto huu. Kuna mto unaitwa Mjonga unatokea Arusha. Ule mto una changamoto ya mchanga mwingi, ndio unaoingia kwenye mto huu. Kwa hiyo mto umepunguza kina chake cha maji, hali inasababisha kwamba maji yakija kwa wingi yanatoka ndani ya njia yake ya kawaida yanasogea pembeni. Sasa mchanga ndio sababu kubwa ya mto kuhama eneo lake. Mimi naomba nitoe rai, kwa sababu bado mvua zinaendelea, tushikamane kwa pamoja, tuanze kuchukua tahadhari, hasa kukaa karibu na maeneo haya ya mito.
Wananchi wameathirika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kupoteza makazi yako ambayo ulikuwa unategemea kuishi na sasa unaondoka kuishi kwa kuhifadhiwa, hii imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tuna athari zimekuwa kubwa pia kimaisha, lakini pia hata kiuchumi, watu hawawezi kufanya shughuli zingine zozote sababu ya haya mafuriko. Lakini pia tumepata changamoto ya wanafunzi kuto kwenda shule kwa sababu kumekuwa na maji mengi, kwa sababu wanafunzi wao kwa shule ya msingi lazima watoke waelekee pale kijijini Kilimanjaro. Kule ndo kuna shule ya msingi lakini pia na sekondari. Kwa hiyo kuna baadhi ya siku wanafunzi wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya maji kuwa mengi.
Kila siku maafa yanapatikana na watu wanaathirika. Sijui mbele huko baada ya mwezi huu kisha mpaka mwezi wa pili sijui itakuwaje. Tuko pembeni kabisa ya mto. Tunaomba msaada wenu viongozi, hususani Samia Suluhu, tunakuomba utusaidie, jeshi lako tusaidie sisi. Tumepewa taarifa na kiongozi wetu wa wilaya kasema kwamba tumepewa viwanja tutaenda kukabidhiwa kabla ya wiki moja. Tunashukuru sana viongozi kwa juhudi zenu na taarifa zenu kutuletea sisi watu wa Dunduma.
Mafuriko haya yametuathiri sana. Watoto kwanza hawaendi shule, majumba yetu yote yamebomoka, hatuna hata sehemu za kukaa, yaani mali zetu zote zimeshateketea na maji. Kwa hiyo hapa tulipo tunayumba.
Kikubwa tunaomba serikali itusaidie kwa sababu janga hili limekuwa la mtihani sana, kwa sababu leo hii hapa watu nyumba wanabomokewa na watu wana familia na watu wana watoto. Sasa hata nyumba hata hela kwenda kupanga sasa hivi inakuwa ni mtihani kiukweli. Kama viwanja vimetolewa, tunaomba, tunashukuru serikali, tunaomba itusaidie. Hatuna sasa hivi, hatuelewi, maji yanajaa kila wakati yanajaa. Kwa hiyo tunaomba jamani, serikali mtusaidie.